Naitwa Rehema Daudi, ni mkaaji wa Igombe hapa hapa. Kuna toka mwezi wa 6 mimi nilifanyia operation. Nilikuwa najifungua, alikuwa na watoto wawili. Kweli mume wangu alinifanyia ukatili mkubwa sana. Hadi nikaja hapo kwa Emma Jaboe. Emma Jaboe kweli alinisaidia. Donda likawa limefumuka. Mume wangu akasema mimi siwezi nikaishi na mwanamke ameshakufa. Ila kwa kweli nashukuru vyombo vya dola vilinisaidia. Mume wangu alichukuliwa hatua, akasema mwanamke lazima itakuwa lazima iwe siwe umsaidie kama we mwanaume. Ina maana matatizo yametokea kwako wewe na wewe ndio umesababisha apate haya matatizo, na hii jamii ya watoto ni wa kwako wewe. Mume wangu kule alikuwa ni mbishi, lakini alikuja akaingiliwa na watu ambao wenye sheria kali, alinisaidia na mpaka sasa hivi nimepona, japokuwa hata bado donda halijakaa vizuri, nilipona. Nimekaa hata sikukata takriban hata miezi miwili, mshono tena ulifumuka. Ulivyofumuka tena, ulikuja kufumuka sehemu ya bandama. Ikabidi nikaa nipelekwe hospitali. Wakanifumua lile bandama kwa wamelitoa. Mume wangu akanikimbia, yuko kule hospitali. Ila walivyomshika nani kule mapolisi, wakamwambia hivi, inatakiwa huyu umtibishe hadi apone. Alikataa kutoa gharama zake, ila vyombo vya dola tena vikamshika. Vilivyomshika akawa ametoa pesa, akawa amenisaidia nikaa nimepona mpaka sasa hivi. Sasa tumekuja tukakaa hapo hadi hapo nyumbani, akanalazimisha nifanye tendo lake na nifanye bila kuniemelea mpaka nifanyie tendo naye la ndoa. Nikamwambia siwezi nikafanya tendo na wewe la ndoa kwa sababu heri kwanza sijapona, hata miezi 6 sijaeneza. Kama utakateti mimi uacha kuona niemelete kwa sababu mpaka nikupe tendo la ndoa. Nilikuja nikamwona huyu bwana, huyu bwana akamuitisha, akamwambia hivi, wewe leo hii huyu mama ana mishono sasa hivi 5. Leo hii unaanza kumwambia eti ufanye naye tendo la ndoa. So nataka kumuoa huyu mama aache watoto wake. Eti hamna, nilikuwa nampima. Kweli nimekaa siku na siku. Kuna siku moja nilikuwa nimelala namstukia tu mtu anakuja ananigusa kwenye matako. Yaani anataka kuniingilia kimatakoni. Nilimfuata huyu Emma. Emma akamwambia sasa wewe nataka nikufungisha. Akasema hamna, nilikuwa namtania. Akasema sio utani. Kwa kweli nishukuru Mungu sana. Mume wangu alikuwa chini na akawa amenisikiliza mpaka sasa hivi tumetengana vitanda. Hii mimi nalala juu ya kitanda, yeye analala chini. Ina maana inawezekana ilikuwa ni vishawishi vya watu. Ndio alikuwa anamwambia hivyo. Ilikuwa ni vishawishi vya watu. Ina maana huyu ndio mtoto wa 8. Na hapa nina mishono 5. Lakini ilikuwa ni vishawishi vya watu ndio alikuwa anawaambia, unajua mwanamke akiwa kama umpi tendo la ndoa, sio namuemelea, kwenda kupasuliwa ndoa nini? Mbona siku na mtu anaweza kafanyia operation hata kesho hata kesho kutwa na mtu akanalala na mwanaume. Na mtu anaweza kujifungua hata leo hata kesho kutwa na mtu akanalala na mwanaume. Kwa hiyo huo ukatili, kaka zangu, mama zangu, majumba tuna shida. Unajikuta mwanaume anakwambia hivi, kama kunipa huku nyuma, sikununulii nguo. Na ndio maana unajikuta wanawake wengi watu wanapaa mapampa kwa sababu ya ukatili wa majumba. Kwa hiyo huo ukatili jamani, mwe mnatuangalia na majumbani kwetu tuna shida. Anavyoona kwenye video huko anavyofanya wazungu ndio atakaja kufanyia na wewe ndani mwako. Anavyoona huko michezo ajabu ajabu huko na ndio atakaja kufanyia ndani mwako. Kwa hiyo jamani, tunaombeni jamani, mtusaidie sisi wanawake tuna shida. Majumba, mtu anajifungua leo mwanaume anakulazimisha ufanye naye kwa sababu ndio akuemelee. Tuna shida jamani majumba, mtusaidie. Ukiona hata tumiogo tukaranga hapo mwanaume anakwambia hivi, yani wewe bila, yani wewe chukua hela zako za karanga hizo uweze ukaemee. Unajikuta mtaji wenyewe ni shilingi 5,000. Anaenda ziwani malaya Asumani Abdalla ndo anapewa hela. Umesikia huko? Wewe mama Asumani huko unakosa hata 2,000 ya kula. Na ndio unajikuta mwanamke anaenda kutafuta chumba chake mwenyewe, anaenda kupanga. Usiseme eti yule mwanamke eti huyu mwanamke ni mgaidi au mwanamke ni mkatili. Ni mwanaume. Ameshashindana naye. Unajikuta mtoto umekuja naye labda mgongoni kama wewe wa kwangu, baba mdogo analazimika eti amfanye yule mtoto wangu ndoa au anamnunulia nguo. Kwa hiyo jamani, ukatili jamani, mtusaidie. Majumba mna siri kubwa sana humu. Umesikia huko? Wajikuta mwanaume anakutafutia wanaume hata 5 wa 6 wakubake tu. Kama una pesa zako akunyang'anye. Kwa jamani huo jamani mtusaidie, wanawake tuna shida.